Ya vijana tutembelee hiyo shule tuweze kutoa motisha kwa vijana wetu. Tumegawa zawadi kwa makundi mbalimbali. Tumetoa zawadi kwa vijana wanaofanya vizuri kwenye vidato cha pili, cha tatu na cha nne. Pia tukatoa zawadi zetu kwa vijana wanaoishi mazingira magumu. Tukatoa zawadi hizo kwa watoto yatima. Tumetoa zawadi kwa wanafunzi wanaotunza mazingira, na pia tumetoa zawadi kwa wanafunzi viongozi bora. Tumetoa zawadi kwa wanafunzi wanasiasa katika shule hiyo. Pia stafu tukaona na pia na yenyewe kwa mchango wao wa dhati waliofanya na jitihada katika shule hiyo kuifanya ili ifanye vizuri ndani ya wilaya. Kama stafu tumetoa mfuko wa ngano. Sisi jumuiya ya vijana tumemaliza kuazimisha katika shule hiyo, tukafanya matembezi yetu na pia tukaona tutembelee wazee wa chama na viongozi waliopita ndani ya kata hii wakitumikia ndani ya chama na serikali majumbani kwao wakiwa wamelala hawawezi kutembea. Kwa hiyo tumeenda kutoa salamu zetu na kuwapa kile Mwenyezi Mungu alichotujalia kidogo. Nipende kutoa shukrani za dhati sana kwa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwa jitihada zao walizozionyesha za kumteua rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kuwa mgombea urais 2025 na mgombea mwenza ndugu Dr. Nchimbi. Sisi kama vijana ngazi ya kata ya Nkome hatuna budi kukubaliana na mkutano mkuu, na sisi tupo tayari kushiriki uchaguzi kikamilifu na kwa uadilifu. Tutatafuta kura katika kata yetu, tutamtafutia kura ndugu Samia, tutampa kura zote. Na pia tunashukuru kwa jitihada zake ndani ya hii kata, ametuona kwa jicho la pili. Tumefika sekondari, tumeona mchango wake, kuna madarasa amejenga ndani ya sekondari zetu, kituo cha afya ndani ya kata yetu, umeme ndani ya vijiji vyetu na maji katika kata yetu. Kwa hiyo shukrani zangu nazitoa za dhati kwa ndugu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. 2025 tutamtafutia kura nyumba kwa nyumba, mji kwa mji. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Siku ya leo tulikuwa na maadhimisho ya miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi. Tumeungana na vijana, tumeenda shule ya sekondari Nkome kuwapongeza walimu kwa kufanya vizuri mtihani wa form 4 mwaka huu 2024. Tumetoa zawadi kwa wanafunzi pia na kwa walimu. Tumetembelea wagonjwa walioko majumbani ambao ni wazee wa Chama cha Mapinduzi wastaafu, wametumikia Chama cha Mapinduzi kipindi cha nyuma.
Tumekuja hapa kuwapeni hongera nyingi kwa kazi nzuri mlioifanya, hasa hasa walimu wenu wamefanya kazi kubwa mno, na nyinyi nawaombea kwa Mwenyezi Mungu awajalie mpate elimu ya kutosha, nanyi muiondoe division zero hiyo ambayo haitakiwi kabisa. Tunataka Nkome iwe ya kwanza tena kwa ufaulu mkubwa zaidi. Hivyo basi, napenda muwe na heshima, napenda muwe na utii, muheshimu walimu wenu, ndio wanaohangaika na nyinyi. Mnatoka nyumbani kwetu sisi, hamna kitu chochote mfukoni, lakini mkifika hapa mnaivuna elimu. Hivyo basi muizingatie hiyo elimu ili baadaye iwasaidie.
Lakini ukienda kwenye shule ambazo hazina mchanganyiko wa wasichana na wavulana, unakuta tena wasichana wana ufaulu wa division 1 2 1 2. Sasa hapa kuna nini? Kwa nini mlioko mchanganyiko mnafeli? Sababu iko wapi? Nikaanza kufikiria kule ninakotoka, naona sisi wazazi, naomba tubadilike. Sababu kubwa itakuwa ni kwetu sisi wazazi. Inawezekana watoto wa kike tunawapa shughuli nyingi kuliko watoto wa kiume, ndio maana hawapati nafasi ya kujisomea. Sasa wazazi, ujumbe umefika. Ukiona watoto wameshangilia, maanake limegonga penyewe. Kwa hiyo wazazi tuliohudhuria hapa, hebu twendeni tukabadilike. Kwa nini huyu wa kiume yeye aendelee kuwini tu kila mtihani, anawini kila mwaka, halafu wa kike yeye anafeli kila mwaka? Tupunguzeni, twende tukabalance mzani. Kwani mtoto wa kiume akiosha vyombo vinashindwa kutakata? Akiingia jikoni mboga haiivi? Naomba tukabalance mzani ili hawa nao watoto wa kike waweze kufanikisha ufaulu wao upande. Ujumbe wangu ni huo kwa wazazi. Lakini niwaombe wanafunzi wenyewe, Kwamba mpambano huu ni kwa ajili yako mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe ukianza kufeli kuanzia hapa, huko unako kwenda hivyo hivyo. Kwa hiyo ukitamani uwe kama nani, anzia hapa hapa shuleni. Ukitamani uwe waziri, anza kufikiria yule waziri alifanyaje shuleni. Ukishavuruga hapa, na msingi wa elimu ni hii miaka 4. Ukiivuruga hii 4, utaanza kujuta mwenyewe, ningepata hata ka 3, ningeanza chuo cha ufundi, ningeenda sijui wapi. Sasa pambana, tunakokwenda uweze ukasimamia unafua bomba la maji. Sasa nchi imejaa maprofesa, utapewa nafasi saa ngapi? Mwenye fo yako. Si watapewa wale wenye degree moja kusimamia bomba la maji. Na wewe pambana kuanzia hapa. Kwa hiyo naomba tubadilike. Humu njiani kuna vitimbwi, bodaboda wanaowaleta shuleni si wazuri kwenu, watoto wa kike ni marafiki wanafiki. Naomba mlitambue hilo. Kwa hiyo wale msiwape nafasi. Kama ni nafasi ya bodaboda, mwambie baba atanileta shuleni, lift atanipa babangu na mamangu, kakaangu yupo nyumbani atanileta. Tumalizane hapo hivyo tu kifupi. Lakini niombe, sisi tumekuja hapa tu kushiriki, kuwapongeza walimu kwa kile walichokifanya. Kwa kweli mimi nilipoangalia matokeo yalinifurahisha Nkome Sekondari. Ndio maana leo tumekuja hapa angalau UVCCM na UWT. UWT ni Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi, wako hapa, wamekuja angalau kuwashika mkono wanafunzi na walimu wao kwa kile walichokifanya, na UVCCM nao wamekuja kwa sababu hiyo.
Tumegawa madaftari kwa wanafunzi pamoja na kutoa zawadi kwa walimu, lakini pia na kwa wazee wetu ambao wamekutumikia chama hiki. Jumla ya thamani ambayo imetolewa vyote ni shilingi 431,000. Tukafanya matembezi kuwaona wagonjwa ambao nao ni miongoni mwa viongozi ambao wametumikia chama chetu kwa kuwajulia hali na kuwafikishia salamu za Chama cha Mapinduzi.